Naye kiongozi wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi amesisitiza kuwa rais atakayeshinda uchaguzi mkuu wa mwaka ujao atachaguliwa na wananchi debeni na wala sio kwa kuungwa mkono na watu fulani.
Na akizungumza katika kanisa la Buruburu Redeemed Gospel jijini Nairobi, Musalia amesema kwamba hatua ya baadhi ya watu kuwaunga mkono wanasiasa fulani haitabadilisha ari ya wananchi ya kuwachagua viongozi wanaowataka.
Aidha, amewataka vijana kujitokeza kwa wingi kujisajili kama wapiga kura huku tume ya IEBC ikianzisha rasmi shughuli hiyo.
Uamuzi ni kwa debe, uamuzi wa kura ni kwa debe. Haya mengine yote ni kampeni, ni watu kujitambulisha wanataka nani, lakini hatimaye kura ndio inahesabiwa, sio kile kitu mtu anaita endorsement ama pendekezo ama nini. Hayo ni mapendekezo ya watu, lakini uamuzi ni kura ambayo imewekwa kwa debe, na ndio kwa sababu nahimiza tunataka tupate Wakenya wengi wajisajili.